Ambazo kwa njia hizo
Kaunganisha isha huko kikapita kitu.
Kubwa ambalo ndani yake linachomoa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati huu.
Mwanadamu ana kawaida anaweza akapuuza jambo kwa sababu tu faida yake lile jambo halijui, au madhara yake ya kulikosa hayajui. Akijua faida akajua madhara, anajirekebisha, anakaa katika mstari. Huo ndio wanadamu. Na sisi tumeambiwa kumbusha, fadhakir, kumbusha, fa inna dhikra tanfaul mu'minin, hakika ule kukumbusha unawanufaisha waumini. Yaani muumini anaweza kusahau jambo, akikumbushwa ananufaika. Kunufaika maana yake anabadilika. Kama ni jambo alikuwa halifanyi, sasa analifanya. Kama jambo alikuwa haliwachi, sasa analiwacha. Ndio maana ni muhimu sana kukumbusha, na wala kukumbusha si sahihi kuacha kumkumbusha mtu eti kwa sababu ulimkumbusha mara nyingi. Hata ukimkumbusha mara nyingi, wewe geuza kwamba kukumbusha ni ibada, kwa hiyo unaabudu sana. Katika jambo ambalo leo Waislamu tumelipuuza ni kusoma na kusomesha dini. Wenyewe Uislamu wetu hatuusomi, na watoto wetu, familia zetu hatuzisomeshi dini. Na kwa bahati mbaya zaidi, ule msaada tumeugeuza kuwa unatosha. Yaani sisi tunajua kwamba kusoma kote dini tabu ni mazishi, sawazikaji si wapo. Kusoma kote dini tabu ni kuozesha, waozeshaji si wapo. Kusoma kote dini si tupate maimamu misikitini si wapo. Sisi tutakuwa maimamu sote. Kwa Muislamu, kwa hoja hizo dhaifu, anapuuza kusoma na kusomesha dini. Kumbe Uislamu ulivyo wenyewe, ule Uislamu lazima uusome, kwa sababu umebeba neno dini. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini yenye kuridhiwa mbele za Mungu ni Uislamu. Wadinu ma shara'ahu Allahu lana min al-ahkam, na dini ni zile alizotuwekea Mungu sisi miongoni mwa hukumu. Na kwa Muislamu atakiwa aingie katika Uislamu wote, udkhulu fi silmi kafa, ingieni nyinyi katika Uislamu wote. Hivi tunavyoishi sisi bado pia hatujaishi sawa, maana twautekeleza Uislamu alafu kuna wakati ule Uislamu tunauambia kaa pembeni, nina mila zangu kidogo nizimalizie. Kumbe Uislamu watakiwa uingie kafa, Uislamu wote. Kwa hiyo Uislamu haukumwacha Muislamu katika kila eneo. Muislamu akitembea barabarani, Uislamu umemwelekeza atembee vipi, asiende kwenye ardhi kwa mikogo na kudunda ardhi na kiburi. Muislamu umemwekeza hata akilala aseme nini, alale ubavu gani, akiamka aseme nini, akiingia hata chumba cha stara Baitul Khala, Kwenye haja zake pia kaambiwa aingieje, atokeje, akae vipi, aseme nini. Muislamu mpaka mahusiano kati yake na mke wake na mumewe kaambiwa aseme nini. Muislamu akaambiwa namna ya kuuza, auze vipi, akinunua anunue vipi. Muislamu akaelekezwa kukodisha, akodishe vipi, wazima aazime vipi, kuweka rehani aweke rehani vipi, kukopesha akopeshe vipi. Muislamu kaelekezwa swala yake, hija yake, umra yake, kuishi kwake na jirani, kuishi kwake na wazazi wake wawili, kuishi kwake na watoto wake. Sasa unajiuliza, kweli Muislamu haya yote yayoelekezwa atayajua bila kusoma? Ili tumuone kweli huu Uislamu utaishia kwenye kujua kuzika tu na kuozesha na kujua mambo ya dua, kuliko kubakia kote Muislamu atakwenda kwa khiari yake? Ni kweli bila elimu? Hapana. Muislamu aelewe, kwa kuwa Uislamu unamfundisha huyu Muislamu maisha yake ya mahusiano yake kati yake na Mola wake na maisha yake ya mahusiano kati yake na wanadamu wenzake, lazima asome basi, ili ajue uhusiano kati yake na Mola wake autekeleze vipi, Uislamu kati yake na jamii ya wenzake autekeleze vipi, lazima asome. Sasa hili tatizo hili la sasa ambalo sisi tunaliona, kusoma kwetu si wajibu wala kusomesha si wajibu, kwa maana ya kwamba kumsomesha mwanao dini si lazima sana, kwa sababu kwanza mwenyewe hujapanga mwanao awe shekhe, hujapanga mwanao awe imamu. Sasa hata sio lazima kumsomesha. Kumbe kuwa imamu, kuwa shekhe, kuzika ni kitu kingine, na Muislamu kusoma Uislamu wake ni kitu kingine. Talabul ilmi faridhatun, kutafuta ilmu ni fardhi mno, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Utlubul ilma walau bisini, itafuteni ilmu nyinyi ijapokuwa uzito wake ni safari ndefu kama ya kutoka Maka kwenda Uchina. Kutafuta ilmu hakuna mahala, hakuna budi kwamba eti anaweza mtu akaepuka na akawa yuko salama, hilo halipo. Tuambiane swala kama Muislamu anakaa hana ilmu ile ya awali, ile ilmu ya awali ya kuendeshea maisha yake, kwamba hana ilmu ile ilmu ya awali wanaita ilmu alhal, ilmu yake inayomwezesha kujua miamala yake hii ya kawaida. Muislamu hana ilmu ya kujua kuswali kwake. Muislamu hana ilmu ya kujua walau ndoa yake kama mke kaachika hajaachika. Kukosa ilmu kiasi hicho, hayo ni makosa. Hiyo ni ilmu ya wajibu, ilmu ambayo kwako wewe si ya wajibu, ni darajatul futwa, ni kufikia sasa wewe una daraja ya kufutu masala ya ilmu na kuchanganya madhehebu. Hiyo sasa ni ya juu zaidi hiyo. Lakini swala la wewe kujua Uislamu wako, unauzaje, unakodishaje, unaazimaje, unaswalije, unatawadhaje, ndoa yako inasii vipi, ndoa yako inaharibikaje, mke kaachikaje, huo ni wajibu wa kila Muislamu. Kwa habari ya kupuuzia ilmu ambayo sasa hivi tunayo ni habari mbaya, yatakiwa tukumbushane, tupange mikakati. Kama kuna mbinu za kupanga sasa hivi ni mbinu za kuambiana tumeteleza, tumekosea, hatukusoma na hatuna mpango wa kusoma. Kawaida ya jambo ukilikosea, kule kukosea ndio wanadamu. Maajabu ni kulikosea alafu huna mpango wa kulitengeneza, au ndio maajabu makubwa. Yani hapo ndio penye ubaya zaidi hapo. Wala Muislamu hutamkuta akawa ana mpango kwamba mimi bana, baada ya kusikiliza mawaidha nitanunua daftari langu, kila nikienda msikitini nitamwambia imamu anisomeshe japo neno moja kwa siku, neno moja kwa siku.
Neno moja, ingawa nina kazi nyingi, lakini nitashika kichwani neno moja, eh? Leo Muislamu anadhani eti, maana katika ibada ambayo Waislamu tumeirahisisha ni ibada ya swala, ibada ambayo sasa hivi inafanywa bila Waislamu wengi kusoma. Kimwita Muislamu, wewe njoo, wewe mpaka unaswali, hebu niambie, mpaka unaswali imekuwa kuwaje? Sasa mimi nimekaa tu nikaamua kuswali, basi mwenyewe nikaamua na swali. Sasa kukiadhiniwa na kwenda msikitini yatosha. Ambia a, kwanza tukupongeze kwa hayo maamuzi kwamba umegundua ulikuwa huswali, sasa waingia msikitini uswali. Allah akubariki kwa hilo. Anza mkakati wako wa kusoma, kwa sababu imegawanywa mara mbili hapa. Kuna matatizo makubwa mawili. Kuna tatizo la kwanza, kila ambaye pasina elimu matendo yake anayafanya, matendo hayo ni yenye kurudishwa, hayakubaliwi. Kila ambaye pasina elimu matendo yake anayafanya, matendo yake ni yenye kurejeshwa, hayakubaliwi. Hili ni tatizo la kwanza linalowakumba wale ambao hawataki kusoma, hawana elimu, lakini wataka waendeshe masuala ya dini. Hata kama dini yako ya kuswali, lazima usome. Tatizo la pili ni wenye elimu nao kutokuitumia elimu. Wenye elimu kutokuitumia elimu. Mtu ana elimu lakini hatumii elimu inavyomwambia. Asema yule mtu ambaye ni mwana wa chuoni mjuzi yule, lakini elimu yake hakuitumia yule, siku ya Kiyama yule ataadhibiwa mapema kuliko anavyoadhibiwa mtu aliyeabudu sanamu. Yule ataadhibiwa mapema, tena adhabu yake ni kali sana kuliko adhabu ya mtu aliyeabudu sanamu. Kwa liko tatizo la wenye elimu hawatumii elimu, na liko tatizo la wanaoendesha ibada bila elimu. Yaani matatizo mawili makubwa tunayo zama hizi. Ukimkuta mwenye elimu hataki kutumia elimu yake. Mtu ni shekhe, unataraji ule utume ambao umeletwa, ile risala ile, watamani uione kwake, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa hakurithisha watu pesa wala dinari, kawarithisha elimu, na tukaambiwa hawa wanawachuoni hawa mashekhe ndio mawarithi wa mitume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wasalam. Sasa tayari Muislamu anataka auone ule utume kwa shekhe, aone zile tabia njema za mtume kwa shekhe, aone kule kusamehe kwa shekhe, aone ule uzuri wa Uislamu kwa shekhe, haukuti. Haya, kwenye machafu anamkuta shekhe naye ni mchafu kama alivyo muumini wa kawaida. Ikitajwa riba, riba anakula. Ukitajwa wizi, na yeye yumo. Ukitajwa uzinifu, ndio usiseme. Inafikia mahala mpaka yule muumini sasa anashindwa kuelewa. Sasa mimi nimeambiwa nimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kigezo chema. Sasa hii aya itafanyaje kazi wakati mtume hayupo? Matarajio ni uone ule utume kwa shekhe, haupo. Huo ndio mtihani uliopo. Kwa hawa wenye ilmu hawatumii ilmu, na hawa nao wanaamua waendeshe dini bila ilmu. Huo ni mgogoro. Lazima kila mmoja arekebishe makosa yake, na hakuna kitu katika Uislamu ambacho eti ni rahisi chepesi, ni kudanganyana tu. Leo Muislamu ukimwangalia ukamfanyia uchunguzi, mtihani mtupu. Maana swala hii swala inahitaji ujuzi, hii swala inahitaji kuiswali, hii swala inahitaji kuipatia, hii swala inahitaji ikhlasi. Yaani vile kabla hajaenda atakiwa ijue hii swala, halafu atakiwa iswali, halafu atakiwa aipatie, halafu atakiwa ikhlasi. Sasa huyu Muislamu leo kwamba wewe swala kabla hujaenda hiyo, una mlango unaitwa huu ni mlango wa masharti ya swala.
Huu ni mlango wa masharti ya swala. Kawaida ya kitu yakiambua masharti, yale masharti unayajua mwanzo kabla hujaanza lile jambo. Masharti ya swala asema kuelekea kibla. Masharti ya swala kutoharika na hadathi mbili, hadathi ndogo na kubwa. Masharti ya swala pale anaposwalia patoharike na najisi. Masharti ya swala ajue kibla mapema kisha akielekee. Masharti ya swala. Sasa muangalie Muislamu, anza naye kwenye tohara. Tohara yake anaipataje? Huna darasani akai? Maana darasani akikaa ataelekezwa. Darasa ambalo watu wamekaa, darasa la leo ni darasa la kusomea maji, maji ya kutawadha yaweje, maji ya kuoga yaweje, maji tu, darasa zima maji. Jamani, yeye kuna maji ni twahara yanatoharisha, kuna maji ni twahara hayatoharishi, kuna maji ni najisi. Anaanza kuyapembua yale maji, maji tu, hajatawadha bado. Wakati wa kutawadha anaambiwa, wewe angalia, wakati wa kutawadha au kukoga, hakikisha katika mwili wako hakuna kitu kinazuia maji kufika katika ugozi na kwenye nywele, hakikisha hilo. Alafu wakati wa kutawadha hakikisha kwenye mwili wako hakuna kitu ambacho kinayabadilisha maji. Yatakiwa maji yawe safi na yakikute kiungo yaingie ndani, ndipo yatakapoondosha kinachoitwa hadathi ndogo, kukosa udhu. Ukitawadha ili hali ya kuwa katika mwili kuna vizuizi ambavyo maji hayaingii ndani, au kuna vizuizi ambayo maji yakiingia kwenye ngozi yanabadilika rangi kwanza, au ladha kwanza, au harufu kwanza, ulitakiwa ukiondoe hicho kwanza kabla ya kutawadha kwenyewe. Hayo mambo ya darasani, sio mambo ya mawaidha. Muislamu hakai darasani wala hasomi wala hataki wala hana mpango. Muislamu huyo, Muislamu anafikia mahala sasa katawadha, ukimuuliza mbona wewe wakati watawadha pale matone yamerudi kwenye maji, kwa mujibu wa sheria vitabuni, kwa kuwa hayo maji ni chini ya kullataini, vile ukitawadha kama kuna matone yamerejea kwenye maji kutokea ndani ya mwili wako, maji hayo yanaitwa tahara, ila hayataharishi, yanaitwa maji mustamal. Kwani mimi nimeyatumia? Hujayatumia, ila tone moja la maji yaliyotumika kukuondoshea wewe hadathi ndogo limerejea kwenye maji yale, na maji yale ni chini ya kullataini, yashakuwa mustamalu. Maji hayo hayakufaa, huna udhu, umeswali swala haikusihi. Si mpaka ukae darasani, si mpaka uelekezwe. Nani kazaliwa anajua? Hamna. Innamal ilmu bitaallumi, kujua kwa kujifundisha. Hamna, watu hawataki. Sasa kama hawataki, lakini wajibu kuwakumbusha kwamba jamani, dini hiyo tusichezee, umri unakwenda na swala kuna uwezekano mkubwa ikakunjwa kunjwa siku ya Kiyama ukarejeshewa kwamba hii sio, utatafuta mpya saa ngapi? Na akhera hakuna kutenda, kuna kulipwa. Duniani ndio kuna kutenda, hakuna kulipwa. Akhera kuna kulipwa, hakuna kutenda. Usio kabadilisha kwamba kule akhera kutabadilishwa utende, hamna kutenda kule. Leo Muislamu anaswali hata akichelewa jamaa, akija akachelewa jamaa, bwana wewe umechelewa swala ya jamaa, umemkuta imamu, ni eneo gani ukimkuta umepata rakaa? Ni eneo gani ukimkuta umeunga jamaa ila hujapata rakaa? Kuna eneo ukimkuta umepata rakaa, kuna eneo ukimkuta ushapata jamaa, ushajiunga ndani ya swala, lakini hiyo rakaa hiyo haipo, hiyo haihesabiwi rakaa hiyo. Lazima kuna maeneo maalumu ukimkuta unapata jamaa na rakaa. Kuna maeneo maalumu ukimkuta wapata jamaa tu hupati rakaa.
Yabidi rakaa yako uyohesabie mwanzo, kwani hiyo rakaa yaanzia wapi? Hayo mambo ya darasani, si mambo ya mawaidha. Muislamu huyo anapopuuza swala kujifanya anajua, na swala nayo ina kasoro moja, ukiipunguza rakaa ile swala inabomoka yote. Kwa kuna wakati Muislamu hata vile ukiingia naye kwenye swala, kama umekwenda pale umehirimia naye, alafu salamu imamu katoa na yeye anatoa salamu, kwa sababu hawezi kujiendesha mwenyewe, haelewi kwamba hichi kilichobaki hiki na kimalizaje, haelewi kwa sababu hakusoma. Sa huyu atakiwa akumbushwe, bwana wewe unafanya hatari wewe, habari ya kwamba husomei swala yako unafanya hatari na kujifanya eti hutoelewa ni uongo. Sie zamani hatukuwa na simu, leo tumeletewa simu, mtu ajua kuipekua we mpaka kwenye kafa anajua. Yaani wewe uwe na elimu ya kupekua simu, ila usiwe na elimu ya kujua alhamdu moja tu ambayo ni nguzo. Maana swala nzima katika kiraa cha maneno, katika kiraa cha maneno, mtahiyatu ya mwisho maneno, takbira ya kuhirimia maneno, salamu ya kwanza maneno. Haya, swala hiyo, maana kuna nguzo za maneno, kuna nguzo za vitendo. Si mambo darasani hayo. Takbira ya kuhirimia, hiyo takbira ya kuhirimia tu hiyo wameitungia wenyewe mlango mzima, mlango wa takbira ya kuhirimia. Bingwa mwenye safina kashughulika na shada tu kwamba hii takbira iweje hii, uitamkeje hii takbira hii, ha hii alhamdu iweje hii, uisomeje hii alhamdu hii. Si mpaka kai darasani usome. Hatusomi. Na mwisho na sisi walimu tumeamua, bwana wataka mambo makubwa, wenyewe wataka mambo makubwa, maji elimu makubwa. Leo hii ukiwaambia jamani, darasa letu msikitini ni juzuu ya ama na Irshadul Muslimina, upati watu. Bwana, mimi nilijua jamaa msomi, kumbe hana lolote bwana. Eti mpaka leo Waislamu 2024 tunasomeshana juzuu ya ama Waislamu bwana. Lakini huyo muongo huyo anayejifanya na kejeli, muite, mwambie soma Qur'ani kwa sauti nikusikilize. Hawezi kusoma. Ila yeye anakejeli wenzake wanaosoma alifu kule ukutani, anakejeli wenzake wanaosoma safina pale ukutani, yeye mwenyewe hajui. Kwa sababu hata ile ibada tuna kawaida kuionyesha umjini, yani sisi watoto wa mjini, hata ile ibada pia tuionyesha umjini. Ibada baina yako na Mola wako huijui, waonyesha umjini. Hatusomi dini. Allah Allah, kila mmoja asome dini na aiangalie dini kama yeye, asiangalie umati wa watu. Habari ya kwamba sasa shehe anatuchezea sasa, yaani mimi nimeswali miaka 30 ndio swala sijui, hajanifundishe leo. Swala usiambiwe na mtu, swala akachukue katalogi, na katalogi ya swala ni vitabu vya swala, ndio katalogi. Ichukue Safina, ichukue Rishadu, ichukue Risala, ichukue Duraru. Ukishachukua ile, kasome shurutu swala, kausome udhu, kayasome maji, kasome mubtilati swala, alafu hivyo vinavyoendwa ndivyo ulivyo. Utajuaje wakati usomi? Vile vitabu vya nje ya misikiti vya Kiswahili vile vya kubusti tu, kustua tu, ile sio ilmu inomtosha mtu, sababu wa kumuuliza una kile kitabu wachukua peke yako, walipia pesa, watwalii peke yako. Ilmu huwezi kujisomesha mwenyewe ukatwalii mwenyewe. Ilmu kaa chini usomeshwe, baadaye umeendelea ndio unaweza ukatwalii. Allah Allah, swala yataka kusomewa swala. Kwa leo utamuona mtu kachelewa rakaa, kaja msikitini, kapiga kelele tumngoje, subhanallah, ile angojewe, maana yake awahi rakaa. Jambo jema. Imamu karukui, yeye kahirimia, kabla hajarukui imamu kanyanyuka, samia Allahu liman hamida, lakini yeye anaendelea kurukui, alafu anaamini rakaa hiyo kaipata. Kwa hiyo swala ikiisha, anaihesabu hii rakaa kwamba kaipata, kumbe rakaa hii huyu aliikosa, kwa sababu wenyewe wasema wataalamu wa sheria, anatakiwa huyu arukui, Amkute imamu katika rukui, atulie naye kwa kiwango cha subhanallah, atulie naye yule imamu. Huyu kaja Allahu akbar rukui, mwenzia sema samia Allahu liman hamida, wamepishana kwa rakaa hii kaikosa. Huyu kakosa rakaa, akikosa rakaa maanake kapunguza swala, hana swala siku ile. Hapo hujakuja kwa imamu maamuma, kaja kuhirimia swala kwa mambo ya maisha ya maskini ya Mungu, anangojea imamu wake asome kisomo. Imamu kasoma alhamdu, imamu kasoma sura, imamu amalizia sura, maamuma anajikuta hakusoma alhamdu. Angekaa darasani, sheria ingemwambia soma alhamdu, kwa sababu wewe alhamdu muda wa kusoma ulikuwa nao, umeisahau. Alhamdu ambayo imamu anaibeba ni ile alhamdu ambayo wewe hujaingia kwenye swala. Alhamdu ambayo ushaingia kwenye swala wabeba mwenyewe, alhamdu ni nguzo. Huyu alitakiwa kukuwa kasahau asome alhamdu tena aipatie. Wakati anasoma alhamdu anaambiwa unapewa dharura wewe ya sheria, soma alhamdu. Imamu anarukui, yeye anasoma alhamdu, anaitadili, yeye anasoma alhamdu, anasujudu, yeye anasoma alhamdu, anakaa, anasoma alhamdu. Imamu anasujudu, yeye anasoma alhamdu. Imamu akinyanyuka tu anaambiwa soma alhamdu na usiende kurukui tena, kwa sababu tayari wewe umeshaikosa hii rakaa nzima hii. Imamu akinyanyua kichwa katika sijida ya pili na maamuma ambaye ni mzito wa kusoma au alisahau alhamdu bado kasimama, imamu akinyanyua kichwa katika sijida ya pili hatakiwi kurukui huyu, hatakiwi. Haya, imamu karukui, yeye anasoma alhamdu, kaitadili anasoma alhamdu, kasujudu alhamdu kamaliza, atakiwa aanze kurukui na yeye, ingawa anaachana mbali sana na imamu, lakini huyu kapewa dharura, udhuru anao, kanyanyua sijida ya pili, huyu ndiyo harukui, hajanyanyuka huyu atarukui. Sasa ukiingia katika swala unakuta mpishano, imamu kanyanyuka kenda juu, maamuma anakwenda chini kusujudu sawa sawa, kwa sababu alisahau alhamdu, kakaa darasani, ndio maana ukamuona hajali. Huyu ambaye hakusoma sasa hawezi kukubali kwamba nitaonekana mimi sijui, kuonekana mimi na swali peke yangu hivyo nitaonekana sijui. Anapuuza, anaharibu swala kwa sababu hakusoma huyu. Hapo hujakuja bado imamu maamuma akaingia kwenye swala, akirukuu ananyosha nyosha vizuri suruali yake ambayo aliikunja wakati wa kutawadha ainyoshe. Hujakuja mama ambaye hana heshima na swala, ndani ya swala yeke saa kofia yake aidengue dengue kina kiremba remba huko na swali. Hujakuja ule ambaye akirukui fulana yake inapanda juu, sehemu yake ya kiuno kinaonekana. Hujakuja yule ambaye anaswali lakini pale akiswali wamuona wazi hayupo wala hasomi, anatingisha tingisha midomo, kwa sababu sheria imesema miongoni mwa masharti ya nguzo za maneno ni an yusmia nafsahu, ni kuisikilizisha nafsi yake, yani asome ajisikie, sio kupapata midomo pa, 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 pa. Waswali wetu wengi hawakaa darasani, kwa mtu anasoma midomo anacheza papa, anaichezesha, hata ukimsogezea sikio husikia anachokisoma. Muislamu huyo darasani hajakaa, hasa utamwambiaje? Hajui, hajui na ameridhika kwamba hajui. Hapo amesema swala tu, hujaingia saumu, hujaingia hija. Leo bahati mbaya mahujaji wanapelekwa kuhiji kama watalii, wanafanyishwa kama watoto wadogo, badala ya kusomeshwa hija waijue wafanye wenyewe. Sasa hivi wanaongozwa, haya, Allahumma Allahumma inni inni a'udhu bika a'udhu bika, kama watoto. Vipi sisi Waislamu, hii dini yetu, kwa nini nafikia mahala walakinishwa kama umesilimu leo? Wewe ulipaswa usome na uijue hija yako, tabu yako usafiri tu hujui, na eneo ulishafika ufanye mwenyewe. Hawezi bwana, anafanyishwa kila kitu, na ndio maana akirudi Maka hana taarifa zaidi ya kuelezea magorofa na nyama za ngamia zenye mafuta, kwa sababu hana ile kitu cha dini ambacho kabeba, kwa kuwa ni kama mtalii anayeongozwa, ingia huku, kaa huku, nyanyuka, sema Allahumma, haya hapo umefika Arafa, haya kaeni hapo. Ni Muislamu anafanya ibada, ala hakusoma Muislamu. Sisi tumfanyeje kusoma hataki? Sasa sisi kazi yetu ni kukumbusha Muislamu lazima asome. Hakuna utu uzima kwenye kusoma, hakuna uzee kwenye kusoma. Kwa wanatakiwa maamuma wawasumbue viongozi misikitini, kwa wenyewe maimamu, tuleteeni mwalimu, alafu sisi tuangalie mazingira Kiswahili cha leo ya kumwezesha. Maana ukitaka kujua mwalimu wa dini alama yake ni vile kuwa ni mtu hana gari, ni mtu havai vizuri, ni mtu hana maendeleo. Hiyo ndio mwalimu wa dini. Lakini mwalimu wa shule, hasa mwalimu wa chuo kikuu au mwalimu wa vyuo, mashallah, unamuona huyu mwalimu. Ndio maana kusema mwalimu huyo ni mudhafu, sema tu mwalimu basi. Huyu bwana huyu ni mwalimu, yani wapite walimu wawili, yani mwalimu wa shule, mwalimu wa madrasa. Sasa ukitaka kumjua wa shule ni yupi, wa madrasa ni yupi, wakipita wawili, yule mchafu ambaye hana usafiri, yule ambaye hana hata nauli, yule ambaye atakiwa ishi kwa michango, huyo ndio wa madrasa huyo. Yule ambaye ni mwajiriwa, anayelipwa haki zake, anayejua saa za kazi, anayeaga na kwenda kazini, huyo jua ndio wa shule huyo. Alafu tutoka hapo tunasema dini bwana, walal akhiratu khairul laka minal ula. Twamtania Mungu ujue kwamba eti mambo ya akhera ni bora zaidi kwako kuliko dunia. Wewe matendo yako yanasema hivyo, wewe umeogopa Mungu? Tumepuuza kusoma. Sasa turudishe utaratibu wa zamani, utaratibu wa zamani wa misikiti kuwa na darsa ma baina al-maghrib wal isha. Huo ni utaratibu wazee wetu waliuweka, sisi tumeupuuza leo. Baada ya kuupuuza tukapuuzika wenyewe, tunawaswalisha watu wasiojua swala, wenyewe tunapumzika, wao hawajui. Na ndio mwisho ikifikia imamu, imamu bora nani? Yule anayesoma kwa sauti nzuri au aliyehifadhi? Ana vitu viwili imamu. Imamu bora ni yule ambaye anasoma kwa sauti nzuri au amehifadhi. Sasa unajiuliza, huyu imamu kuhifadhi Qur'ani nzima, kwani sio kwenye swala tusoma Qur'ani nzima? Si kul huwallahu wal asr siyatosha? Kwa nini tumtaka imamu aliohifadhi? Kwa nini? Tumekumbwa na upepo, wala sio upepo wetu. Aliyekwambia imamu lazima ahifadhi Qur'ani yote na imamu ana sauti nzuri, anajawidi na ni bora imamu ambaye anawachunguza mama wake kama swala zinasihi, huyo ni bora. Maana huyu sauti yake nzuri, kaingia mihrabuni, kati ya perfume anukia, inamsaidia nini imamu kule maamuma? Leo tuambia istau istau, sawa istau, au naambia istau ametawadha au mwaga maji hakutawadha? Kwa sababu ukiwafuatilia kutawadha maana yake nini? Wenzako hawakutawadha. Si ajabu mwenzio katawadha, lakini maji hayakufika kwenye kongo, hayakufika kwenye nguyu, ila almirfaqaini almarafiqi, mwenzako hana hiyo. Haya, ukitoka hapo, si ajabu nguo alioivaa, jamaa muma, angalieni hiki na hiki, hamna kuelekezana kwenye ibada, kwa sababu kusoma watu hawataki. Allah Allah, tusomeni, turudisheni darasa kati ya magharibi na isha, turudisheni darasa. Watu wazima wakodishe kijifleti wenyewe, wakitoka makazini kati ya saa 2:30 au saa 3 mpaka saa 4, wana saa zima wenyewe, wamekaa mahala wenyewe, wanasoma Safina wenyewe. Watu wazima wako wapi? Ukiwakuta hapo kuna mpira, kwa sababu ule mpira huwa hautizamiki nyumbani ukiwa peke yako, wanasema hauna raha. Kwa hiyo mtu yuko tayari atoke nyumbani kwake aende kwa mwenzake akae masaa mawili angalie mpira. Huyo huyo ukimwambia kaa nusu saa usome Safina, akuona mjinga. Huyo huyo Muislamu huyo huyo atakiwa aeleweshwe. Tusichezee dini, tusomeni Uislamu, tusije kwenda akhera tungojea malipo ya ibada, kwa malipo yenyewe hamna. Tusomeni, tusifanye utani. Narudia kusema matatizo makubwa ni mawili. La kwanza ni kufanya ibada bila ujuzi, na la pili ni wale wajuzi kutofuata elimu. Tusomeni, turudishe darasa kati ya magharibi na isha, tusomeni, tuungane watu 10 20, tutafute mwalimu, tumlipe mshahara, tumpangie muda, atusomeshe. Na wala kusoma hakumaanishi dini wala kazi ya kuosha maiti. Kusoma kuna maanisha Uislamu wako tu, sio maana yake eti wewe ukishasoma vile maana yake kesho ni shekhe, ni ustadhi, Huwezi kuvaa suti tena. Soma kwa maana ya kuujua Uislamu wako. Sehemu ya pili, tuwasomeshe watoto. Watoto leo tunawanyima Uislamu. Wenzetu wataalamu wanaojua sheria wanasema tulikatazwa kuwaua watoto wetu, tulikatazwa. Sheria imetukataza kuua watoto. Wataalamu wanasema watoto kuwanyima dini ni sehemu ya kuwaua, kwa sababu wanakuwa hawamjui Mola wao. Hiyo ndio wa'dhul khafi, kuua kuliko jificha. Mtoto wa Kiislamu leo anasoma la kwanza mpaka la saba, anakwenda high school. Mtoto wa Kiislamu tunafurahia, tumfanyia pate nda chuo kikuu. Wallahi ukimtingisha kwamba chukua juzu ya ama, wajua sura ngapi? Hajui kitu. Anakwenda chuo kikuu mtoto wa Kiislamu, juzuu ya ama hajui. Na kama hayo huamini, nenda kwa Waislamu chuo kikuu. Jamani, mimi nimeambiwa hivi niwafanyie mtihani, mtihani wangu juzuu ya ama hiyo hapo, sio kwa kuhifadhi. Mimi nitataja tu idha shamsu kuwirat, ansomee wewe, alafu sikilize uone. Wewe nisomee qul a'udhu birabbil falaq, wewe ambaye umefanya takhasus, umespecialize, watakochukua science. Huyo wa science ujue mwenzako hajui qul huwallahu, anabahatisha huyo. Huyo ambaye ka specialize katika IT. Huyo IT mwenzio juzu ya ama hajui, kuswali hajui huyo wa IT huyo. Alafu huyo kesho eti kapata ajira, ataubeba Uislamu autetee, atautetea wakati haujui. Ndio maana Muislamu huyo na soko Muislamu wanafanana, wako ofisi moja. Kati ya Muislamu na soko Muislamu wamefanana. Kwa nini wafanane? Kwa sababu huyu haujui Uislamu. Angeujua Uislamu hawafanani abadan. Huyu Muislamu atakuwa mzuri, hawezi kula rushwa huyu, hawezi kudhulumu huyu, hawezi kuua huyu, hawezi kumuonea mnyonge huyu. Lakini hakusoma dini. Dini ataitumia kwenye viapo tu. Mtu atashika msahafu wake, wala kutawadha kwenyewe hakutawadha. Saa nyingine kichwa wazi, saa nyingine aushika msahafu kama kashika anjifu, anaberua mdomo wake, utadhani kama kashika kikaratasi fulani hivi. Alafu tunaapa kwamba unaapa nini wewe unaidharau Qur'an? Twatamani kuwatengenezea kitabu anachokitaka, na iko siku tutaandikia muswada hawa. Nyie hivi mnavyoshika Qur'ani ndio Qur'ani hiyo? Ndio heshima hiyo? Nyie mnatawadha kweli nyie? Nyie si mmeamkia na punda, mmebusiana nyie kwa sababu tu ya mtu kapata uongozi, asafu eti washika msahafu eti unaapa kweli wewe? Lakini utamlaumu nini wakati hukumsomesha wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe umemnyima elimu. Watu leo tumewanyima elimu ya dini. Watu leo hawajui dini yao. Watu leo hawamjui Mungu wao. Hawajui hata majina ya Mwenyezi Mungu. Hawajui hata sifa 20 muhadhi na wajibu na moja jaizi hawajui. Watu wetu leo wanajua majina ya wacheza mipira, wanajua majina ya timu za taifa za nchi nyingine ambazo hawakuzaliwa huko, hawakuishi huko, wanajua majina yote. Mtoto wa Kiislamu leo anakaa na uangalia mpira, alafu ana uhifadhi wote kichwani. Kesho ukimuuliza atakueleza saa ulivyoanza, na atakueleza goli lilipoingia limetokea engo gani, na refa kapiga kelele namna gani. Yale kauhifadhi, sio kauona, kauhifadhi kichwani mtoto wa Kiislamu, lakini hajui juzu ya ama. Huu ndio mtihani ambao tunao. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kukumbushana, kila mmoja ajiangalie kivyake kwamba tunakoelekea siko. Tuamkeni, tusomeni dini sisi wenyewe na tuwasomeshe watoto wetu dini. Majumbani leo watu wanaishi hawana ndoa, wengi tu hawana ndoa. Ima ndoa haikuswihi aliyeifungisha sie, ima ndoa haikuswihi mjomba naye kawa walii, ima ndoa haikuswihi siku ndoa inaozeshwa aliyeozesha katumwa na yeye kamtuma mwenzake, kama vile katumwa sokoni. Wala hamna sheria kwamba amekutuma maembe sokoni na yeye uweze kumtuma mwanao, na ndoa zaozeshwa hivyo. Huyu katumwa na baba akaozeshe, naenda mtuma shekhe. Kwa hiyo wakili naye kawakilisha. Ndio ndoa za leo hizo. Ndoa imefikia mahala leo talaka ndani zafika mpaka 40. Wakiudhiana wanaachana, wanapatana wenyewe kimya kimya. Nyingine wanaachana zinachanwa, zikichanwa zinapata kifo, talaka hizo. Yafikia pahala talaka mtu mpaka anakuja kusikia mawaidha sema, kama ni hivyo bana nini kwa tuna talaka wewe uonaje? Wewe nyamaza. Mambo ya mashehe hayo. Mambo ya mashehe, mambo yako mwenyewe asema ya mashehe. Hayo mambo ya mashehe. Wewe ushachana talaka zafika 7. Ni kweli asema hayo mambo ya mashehe. Mwisho wakichukia sana Asitueleze dini bwana, mimi sinojua dini. Baba yangu mimi alikuwa imamu, usione hivyo. Na mimi hapa nilipo najua mpaka Wailuli. Ala, ndio kipimo hicho. Haya bwana, kama ndio kipimo. Sasa ndugu zangu, kila mmoja aamke kivyake, aitengeneze akhira yake. Dunia hii ni ya kudanganyana, ni dunia ya uongo, dunia ambayo haina maana. Wallahi, dunia hii ni kudanganyana. Angalia wenzetu ambao tumewazika, tumeshawatupa, hatuna habari nao, tuangalia maisha yetu. Na sie tutazikwa, watu hawana habari na sisi, wataangalia maisha yao. Angalia akhera yako unayoibeba ni akhera sahihi? Kwa kuna mtu atakufa akiwa mzinzi kwa sababu mke mwenyewe kamuoa kwa ndoa ambayo sio, au kamuacha talaka zimekwisha kwa sababu hajui dini. Anakufa hana swala kwa sababu anaswali swala ambazo sizo, au haswali kabisa, na yeye ni mtoto wa mjini. Sababu ni mtoto wa mjini, mbabe wa kimjini, kuswali hawezi, angoja azeeke. Sasa akikumbushwa akumbushike, fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Sasa Allah Allah, tuamkeni, tukubaliane kuchanga watu 10, 15 mtaani, bado tumtafute mwalimu mzuri tumlipe, alafu tukae naye saa moja tu kwa siku, hata kama siku 5, apumzike siku 2. Au tukae msikitini tutafute mwalimu. Kwa kuwa kazi ya kutafuta mwalimu sio yetu, ila kazi ya kulipa ni yetu. Tumtafute mtu atafutie mwalimu, tusome dini yetu, tuchukue madaftari yetu, tusione aibu. Kwani watu wamesoma elimu ya watu wazima huko. Ilifikia mahala bibi anasoma A, anataka msaada kwa mjukuu wake. We njoo anielekeze hii, nielekeze haraka, atumie ubabe, lakini sikaelekezwa. Kuna aibu gani wewe kuchukua daftari lako ukaenda msikitini alafu naandika shurutul wudhui? Kuna aibu gani? Kuna aibu gani kwa mubtilatul wudhui daftari lako? Kuna aibu gani? Leo tunaona aibu duniani, aibu iko akhera, wakati swala sizo na muda wa kuswali hakuna tena. Mwenyezi Mungu atufungulie tuamke katika huu usingizi mzito, tusome dini na tusomeshe dini. Kwa kuwa wenyewe kusoma hatuwezi mpaka tupate mwalimu, tuwalipe waalimu mishahara mizuri. Kwa kuwa hatuwezi kusomesha watoto wetu wenyewe, tuwalipe waalimu mishahara mizuri mpaka wale waalimu wawe ndiwo, kwa sababu mwalimu lazima atafitiwe. Mwalimu asiwe mwalimu kwa kutaka yeye, mwalimu awe mwalimu kwa wewe kumtafiti na kumkubali. Mbona shule watafuta nzuri shule? Kwa nini madrasa ni iliyo mtaani tu huu? Tafuta shule nzuri, tafuta na madrasa nzuri, ili mwalimu anayesomesha amwambukize mtoto tabia njema, amwambukize Uislamu, kwa sababu ni mwalimu uliyemtafuta wewe mzazi, ni madrasa ulioitafuta wewe mzazi. Sio kama hali ya leo, kila mwalimu mtaani ambaye yupo ndio huyo, hata akiwa muhuni, hata akiwa tabia mbaya, kazi kusema mwalimu wetu yupo, lakini muhuni kweli mwalimu yule bwana, lakini mnampelekea watoto. Sasa walimu ndio nini hiyo? Mbona shule ikiwa mbaya hupeleki mwanao? Allah Allah, tujirekebishe, haya ni makosa na Mwenyezi Mungu atufungulie. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa afwa minkum.